Mtazamaji wa Bona TV, asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia kama Bona TV, lakini pia kule YouTube Bona TV. Subscribe, share, comment na sisi tunaona ujumbe wako pale, lakini pia utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakuwekea kupitia Bona TV. Mimi naitwa Severin Mapunda na hii ni Bona TV. Leo tuko na mchambuzi wa soka, mtaalamu wa soka ni Ibra Kasuga. Ndugu yangu, kwema?
Bwana fresh kabisa.
Maisha yanaenda.
Mambo yanakwenda, tunasogea.
Eti.
Yeah.
Sawa bwana, ndugu yangu, tumeona Young African michezo yake takriban mitatu, yaani imekuwa kama wanapata matokeo ambayo ya goli moja moja. Inawezekana ni ujio wa mfumo mpya ambao kocha Nabi anautambulisha kwenye kikosi cha kucheza na mastreka wawili inapelekea matokeo haya ambayo anayapata kwa sasa.
Sitaki kuamini sana humo kwa maana kwamba mabadiliko ya mfumo na vitu kama hivyo, kwa sababu tumeona ni mechi mbili au mechi moja unaweza kusema ambapo kuna time waliswitch na akawa anacheza na double striker, ingawa pia hata nyuma tuliona kuna moja ya mchezo nakumbuka aliwahi kucheza Makambo na Mayele wote kwa pamoja, lakini pia bado haikulipa kwa daraja hilo. Kwa unaweza kusema kwamba system hiyo kwenye moja ya mchezo ambao aliwahi kutumia, nafikiri ilikuwa Mwanza kitu kama hicho kwenye moja ya mchezo ambao niliona, lakini haikuweza kulipa na alicheza dhidi ya LT Makambo. Lakini pia tumeona kwenye mchezo wao wa ligi uliopita pia alijaribu kumuingiza Kenneth Musonda pamoja na Mayele kucheza wote kwa pamoja, pia ilionekana ni ngumu. Sijaona kama kuna athari za moja kwa moja za kimfumo ziweza kukaba, kwa sababu bado wali create chances, bado walifanikiwa kuumiliki mchezo, isipokuwa tu kitu ambacho nakiona kwa hivi sasa ni labda creativity na kutengeneza zile clear chances, kwa maana kwamba kuna nafasi zinatengenezwa lakini unaweza kukuta zinakuwa half, au sometimes unaweza kufunga bao kwenye mazingira ambayo unakuta labda haikuwa hata nafasi ya kufunga, lakini mchezaji anaweza akaitana na ikawa nafasi nzuri ya kufunga. Na kuna zile half chances, alafu kuna zile unakuta ni clear chances kabisa kwamba hii ilipaswa kuwa nafasi ya kufunga. Bado hivi vitu wamekuwa wanajaribu kutengeneza, lakini sio kwa ukubwa huo, na ndio maana tukiona mechi yao iliyopita alianza kutajwa kwenye mechi dhidi ya Ruvu Shooting, watu wakaanza kumposti Fei kwamba kama wana miss katika baadhi ya maeneo. Lakini pia ikumbukwe hapa katikati kumekuwa kuna mfululizo wa kukosekana kwa baadhi ya wachezaji muhimu wa Yanga, na hiki pia inawezekana pia kwa sababu unajua mwalimu mara zote, kila mwalimu huwa anakuwa na timu yake ya ushindi, na ndio maana naambiwa kwamba rotation inaweza ikawa inafanyika, lakini sio kwa daraja hilo, yani kwamba leo huyu kesho yule, yani kuna maeneo ambayo ni ya uti wa mgongo. Sasa kwa hiyo kwa upande kidogo kuna hiyo changamoto. Leo Aziz Ki unakuta hayupo, sasa hizi pia tunajua Faisal hayupo kwa muda mrefu, kuna time unaona Khalid Aucho hayupo, mara Bangala hayupo, yule hayupo, huyu hayupo. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa ni eneo labda ambalo pia lina athari, kwa maana kwamba ile flow ya timu, ule ubora wa timu wote, kuna eneo unapungua. Lakini kubwa zaidi eneo ambalo mimi kidogo tunaona concern yangu ipo ni ile primary source ya upatikanaji wa mabao ya Yanga ni ipi? Tumekuwa tuna enjoy kuona Yanga wakicheza attacking football, unaona timu inatembea, Mayele anafunga. Lakini hapo tukijaribu kuulizana tunasema kwamba Yanga wanatengeneza nafasi kutokea maeneo yote. Kila timu huwa inakuwa na eneo lake ambalo ndilo tegemezi kama primary source ya kuzalisha mabao. Nimeona mechi na Ruvu, nilikuwa naona Mudathir pamoja na Sure Boy walikuwa wakipata mipira, walikuwa wanapiga square pass nyingi sana kwenda wide areas, si ndio? Unakuta inapigwa pembeni, inapigwa pembeni, si ndio? Sasa timu wameitoa, wamefika mpaka katikati kwenye muda sasa ambao tayari wapo kwenye eneo la faida la mpinzani, mipira inaenda pembeni. Hii mipira inayopelekwa pembeni, kina Faridi, kina Moloko wanafanya kitu gani? Nafasi wanazotengeneza kutokea pembeni, hizo crosses zina usahihi kwa kiwango gani? Unakuta kwamba movement nyingi sana ambazo walikuwa wanazifanya kwenye kusupply mipira pembeni, aidha kuna eneo walikuwa mipira haiendi kwenye boxi, wanashindwa kucross, wanarudi nyuma, wanaanza upya, au wakicross unakuta cross nyingi zilikuwa haziwafikii watu. Na mbaya zaidi pia Ruvu walikuwa wanaziba zile space. Yani kuna ile muda tunasema kwamba ile time and space, yani ile muda na nafasi ya kwamba unapata ile nafasi labda Mayele kapata mpira anakuwa comfortable, hiyo kitu walikuwa hawapati. Kwa hiyo pia ikawawia ugumu kwa upande wao, tukawa tunaona huo ugumu unapatikana. Ukiangalia pia mechi dhidi ya IF, ukienda ukitazama mechi yao dhidi ya Mtibwa Sugar, hawakuwa na threat kubwa hiyo, kwa maana kwamba kuna kutengeneza zile nafasi kwamba bwana leo Mayele amekosa nafasi 4 au nafasi 5 ambazo ni clear, unakuta hawatengenezi.
Ambazo ni clear kabisa.
Kwa hiyo nadhani kwa sasa kama wataendelea kutegemea kupitia wide areas, Wanaweza wakajikuta wakaendelea kufunga mabao machache, bao moja moja tunazungumza, na kuwaforce wapinzani kama ambavyo makosa wamekuwa wanayafanya, kwa sababu pia wamekuwa wakiforce sana, makosa yamekuwa yanafanyika, wapinzani wanafanya makosa, mabao yao yanapatikana. Lakini bado saizi tunavyoizungumza Yanga timu ikiwa inatembea ile flow ya kutokea chini, namna ambavyo timu ina connect kutoka nyuma kuja kwenye kiungo kwenda kwenye kiungo cha juu, sasa nafikiri pale ndilo eneo ambalo kidogo ule utamu unakatikia pale. Yani kama vile ambavyo tuchukulie mfano kama Simba, wanajua kwamba watatembeza mpira, lakini kuna eneo la mwisho kuna mtu anaitwa Chama, ambapo Chama akishapewa ule mpira yeye ndio anakuwa kama kwa master na command team pale juu, kwamba Moses Phiri, Boko, labda Sako uwe wapi ili niweze kuwekea mpira. Yaani mtu ambaye ana uwezo wa kuunlock defense kwa kupiga zile penetration passes au kwa kutengeneza zile nafasi. Nafikiri Yanga wanamisi mtu wa aina hiyo, na ndio maana unakuta kwamba chanzo chao kuwa pembeni, kuna muda wa kukutana na mpinzani ambaye yupo tight katikati na mpinzani ambaye pia haruhusu space za kutosha, hata upigaji wa cross kidogo unakuwa ngumu, na hata ukipiga cross unapiga tu ile cross inshallah, yani mpira umeenda tu.
Kocha Nabi, kuna watu ambao kuna Bernard Morrison, kuna Aziz Ki. Haiwezekani kwenye uwanja wa mazoezi kumtengeneza mmoja kati ya hao akaja akafit kwenye eneo kama hilo la kufanya kupiga hizo penetration pass ili kusababisha kupata magoli mengi kwa Yanga.
Yes, Aziz Ki ni number 10 na hiyo ndo ilikuwa kazi yake kuja kuongeza creativity kwenye lile eneo, na bahati mbaya na yeye ndo huyo. Kuna time ilikuwa yeye na Fei kucheza toka pamoja ilikuwa ngumu. Kuna ka rotation fulani unamuona kuna time Aziz Ki anatokea benchi, au kuna muda ukimwona Aziz Ki anacheza unamkuta hayupo kwenye position ambayo yeye ni bora zaidi, unamkuta anatokea pembeni. Na hizo dharura za hapa na pale naye pia zimekuwepo. Kwa hiyo ukiniuliza kwa haraka haraka, yes, Aziz Ki hiyo ndo kazi ambayo ilimleta kuja kucheza nyuma ya mshambuliaji. Uwezo wake, jicho lake la kupiga pasi, huo ni uziada mkubwa sana ambao anao, na inawezekana hicho kitu kwamba anacho, lakini tumeshindwa kukiona kwa sababu ya changamoto nyingi. Kuna muda mwalimu alikuwa anamchezesha Fei kwenye lile eneo na sio Aziz Ki, lakini kama angekuwa yeye ndo anacheza kwenye lile eneo kwa muda mwingi, inawezekana mpaka saa hizi tayari angekuwa amegain. Wote tulimuenjoy kumuona Aziz Ki kwenye mechi dhidi ya Club Africain, kama una kumbukumbu nzuri, cheza vizuri sana. Sasa kitu kama kile kinapokuwa kina muendelezo, maana yake hata ile rhythm ya team pale juu tayari watu wanakuwa wanajuana kwamba Mayele anakuwa anajua kwa style ya uchezaji ya Aziz Ki, akipata mpira atakuwa anajiposition maeneo gani. Kama uliona moja ya interview ya Moses Phiri, alikuwa akizungumza kwamba Chama akishakuwa na mpira tu mimi najua movement zangu nizifanye maeneo gani. Na kuna time nafikiri best trio ilikuwa ni ya Chama na Moses Phiri, walikuwa wamesetiana, walikuwa wametengenezana nafasi nyingi sana za mabao, tayari walikuwa wameshatengeneza ile pair. Lakini leo hii tukiulizana pair ya ushambuliaji ya Yanga pale juu, nani na nani wakisimama wanakuwa na threat, unakuta hakuna hicho kitu, hakijatengenezwa. Ni itoke huku itoke huku, sometimes nguvu ya ziada ya Mayele anatembea nayo kwa sababu yeye ni mpambanaji, bao linapatikana. Lakini kwenye ubora wa timu kama ya Yanga uitegemea pia kuona kitu kama hicho. Na kama ambavyo tunazungumza kwenye lile eneo la kiungo, labda kuna time tulikuwa tunazungumza Shua na Aucho, kuna msimu uliopita tulizungumza Khalid Aucho na Bangala. Una expect pia kuona pair kama hiyo pale juu, yani huyu Moses Phiri au John Bocco na Chama tunazungumza pale England saizi kuna KDB na Haaland, unaambiwa yeye ni best combo. Assist 17 alizopiga KDB msimu huu, 7 zote kamsetia Haaland. Kwa hiyo kunakuwa kuna hicho kitu kwenye eneo la ushambuliaji ambacho nadhani Yanga wanakimiss, kwa sababu pia kuna time timu ilikosa utulivu kwenye team selection katika baadhi ya position, na hasa Faisal pamoja na Aziz Ki, kuna muda wamempa kazi ya ziada sana mwalimu, nani acheze kama namba 10. Kwa hiyo umemgusa Bernard Morrison, yes, anaweza akatokea wide au unaweza ukampa ile free role, kwa sababu style ya uchezaji ya Saido, ingawa yeye game yake ina energy zaidi kwa maana ya work rate kubwa zaidi, lakini pia ni mtu ambaye anaweza kuoperate kwenye nani zote. Ni the same kwa Bernard Morrison, kushoto, kulia, katikati anaweza akacheza. Kwa hiyo kuna maybe wanaweza wakampa ile free role kwamba ingia ucheze kwenye free role, kwa sababu tunajua mikimbio yake, zile step overs, kuna zile body feints anaweza kazifanya, maana yake pale atakuongezea vitu vya ziada. Kwanza huo ubunifu, lakini style yake ya uchezaji maana yake pia unakuwa na uhakika wa kuwin dead balls, kwa maana kwamba free easy fouls kuchezewa nyingi. Kwa hiyo ni mwalimu Nabi tu kuweza kuangalia options, na kwa kocha cha Yanga kwangu mimi hakuna mchezaji ambaye ni Unaweza kusema ana talent ambaye pia anaweza kawa ni mbunifu kama namna ambavyo amekuwepo Bernard Morrison. Naye ni nini? The same story. Hapatikani muda mwingi. Kwa hiyo kwenye team selection kupata kitu kilichokuwa na muendelezo unakuta ni ngumu. Kwa hiyo hao wawili waliowataja, yes, wanaweza kawa ni suluhisho, lakini swali letu ni upatikanaji wao, kwamba hao watu hawapatikani mara kwa mara. Ndio maana kocha Nabi alimsifia sana Mayele kwenye moja ya ilikuwa ni mchezo dhidi ya EF kama sikosei. Ilizungumzwa issue ya Fei. Akasema Mayele ni star anafunga, lakini mchezaji ambaye anapatikana muda wote wa msimu. Yaani anapatikana muda wote wa msimu, lakini huku kwingine utasikia leo Morrison huku, leo Aziz Ki sijui hivi, Khalid Aucho leo vile vile. Lakini kama timu mwalimu muda wote anayo, maana yake amekuwa ameshaamua vitu vingi sana. Plan A, plan B zote anakuwa nazo. Lakini kuna time anafanya mabadiliko na tunasifu. Lakini yale mambo yanakuwa sio ya kiufundi. Utasikia Yanga bwana kashakosekana fulani, ule sio ufundi. Zile zinatokea dharura. Mwalimu ana, lakini kama mlikuwa anapatikana, maana tulikuwa tunazungumza mabadiliko ya kiufundi kwamba leo mwalimu amesema naenda na Mudathir kwa sababu hii game inamhitaji Mudathir. Sio naenda na Mudathir kwa sababu Khalid Aucho hayupo. Hiyo ni tofauti. Lakini kwa sababu Mudathir ana uwezo, anaingia na pambana, lakini kuna unavyokuwa nao wote wale. Maana mwalimu anakuwa na option. Na nakupa tena mfano ndo Pep Guardiola. Hii game leo ya Jackie, hii game leo ya Phil Foden. Leo bwana Bernardo Silva, leo bwana Riyad Mahrez. Sio kwa bahati mbaya, kwa sababu anakuwa tayari ana plani zake zote na hakuna ambaye anamdisappoint, maana yake anakuwa anajua kabisa kwamba bwana wabunifu 1 2 3 ameshawaona kwenye mechi nyingi tofauti tofauti. Lakini hapa Bernard Morrison mechi zake chache, namba zinashawishi, ila ndo hapatikani.
Yanga anaenda kwenye michuano ya shirikisho kimataifa, anaenda kimataifa. Uhaba wa wachezaji, ingia toka, ingia toka. Hawezi nikawa unamuumiza kichwa kocha Nabi kuelekea michuano hiyo.
Yeah, of course na huko wana kazi ya ziada hasa kwenye eneo ambalo tulikuwa tunalizungumza, kwa sababu wanaenda kwenye mashindano ya kimataifa. Kwenye klabu bingwa unaweza kusema walitolewa wote, hapa tulikuwa mashahidi. Al Hilal yalipaki basi tu, yalicheza kimkakati. Yanga ali struggle vibaya mno kufunga sana, bao anafunga Mayele lile hapa, ili hata haikuwa nafasi ya kufunga, lakini akaitani akafunga lile bao, piga mbali. Kwa kuna struggling ya lile eneo. Wakaenda Sudan the same. Angalia mechi na Club Africain, story ile ile kwenye mpaka bao linapatikana lile, mzee wangu, shughuli imefanyika, ilikuwa si mchezo, umeona? Kwa hiyo wanaenda kwenye haya mashindano, naweza nikasema timu haija balance kwenye eneo mojawapo. Hapa nyumbani wanafunga sana, lakini kule ni kwenye mashindano ya tofauti. Kule ni tunasema ni game za mahesabu. Unapiga, tunajua nikishapata alama zangu 9 mimi natembea. Kwa hiyo kuna sometimes hauhitaji kucheza kwenye system yako, unahitaji kucheza kimkakati, uende ukapate matokeo. Ndio nimekupa mfano Al Hilal namna ambavyo alimtoa huyo huyo Yanga, alicheza tu kimkakati, hatukuona mpira mkubwa, hesabu zake zilikaa sawa, akatoboa, akapita. Kwa hiyo kule unakoenda kuna time utahitaji kufunga mabao ili jambo lako liweze kufanikiwa. Kwa hiyo changamoto pekee ambayo naiona, sina shida ya defense ya Yanga, na shida na pale juu. Na shida ya pale juu ni kwenye eneo la swali ulilouliza, wanaenda kwenye hii michezo 6, ingia toka ingia toka, haitakuwa nzuri sana kwao. Manake mwalimu atapaswa kuwa na full mkoko, yani kwamba okay, hapa nina Kisinda na Moloko na Faridi na Bernard Morrison na huyo Aziz Ki, anaangalia kina Kenny Musonda ambao wameingia kwenye timu na Mayele. Ili ni eneo langu la attacking kuanzia kwa wao viungo washambuliaji, kwa maana wote wa wide areas, wale wakati pamoja na options zote zile inabidi awe nazo.